Nakugusa mwanangu, subiri nakucheki sasa hivi. Nakurudia sasa hivi hapa. Mtu vipi?
Yaani una bahati wewe, nijue kuna mwanamke hapa nataka nishe varangati mpaka nyumba ibomoke ile. Yaani leo ndo ungenitambua vizuri mimi nani.
Ah, mtu. Wewe kuja kote hapa mazingira mimi siwezi kufanya hivyo bwana mtu. Unayumba sasa rafiki yangu. Unayumba mtu.
Mume wangu.
Vipi?
Safi.
Umetoka wapi?
Nilikuwa hapo raundi napiga piga mazoezi, si unajua tena jamani.
Hakuna aliyekusumbua?
Ah, mume wangu. Nani tena huko kabisa na kiumbe hichi hapa?
Hakuna watu hawaangalii viumbe, hawaangalii hali uliokuwa nayo, wao wanatongoza tu. Na ulivyokuwa mzuri hivyo mpenzi, hawatakuacha salama. Nimekuja nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Otea.
Limao.
Umekosa. Embe bichi. Najua unapenda vitu vibichi mke wangu. Kwa hiyo
Mwanangu bwana. Kwa hiyo ukaona unatibu kwa sababu napenda vitu vichache vichache.
nataka umchangamshe mtoto. Unajua mtoto akila vitu, akiona vitu kama hivyo vinakuja tumboni, anakuwa na afya fulani.
Basi sawa.
Ningejisikia vibaya sana kama ningeingia ndani alafu nikakuta haupo.
Mbona umekuja ukiwa na furaha sana? Na huku leo umeondoka asubuhi ukiwa ni mtu uko kwenye hali tofauti kabisa.
Usijali. Mimi kuhusu furaha yangu, na furaha yangu mimi ni wewe na kiumbe hicho kilichoko ndani ya tumbo lako.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo habari za kitu ambacho kinanikosesha furaha futa kabisa. Alafu nataka kusikia anasemaje. Unajua amesemaje?
Sijui. Kwani kasemaje?
Amesema kuwa tuendelee kupendana, yeye yuko mbioni anakuja.
Kweli?
Eh.
Haya, poa.
Sawa, tuingie ndani, nataka nikamuongezee masikio.
Kwa nini umempatia kinga na wakati alishakosea masharti? Yule ni wa kuuawa. Sasa adhabu yake yote utakuwa ukiibeba wewe.
Wewe ni nani?
Ex wangu, hivi ni kosa gani ambalo wewe lisilosameheka? Sasa hivi nina hela tofauti na mwanzo. Turudishe mapendezo kama zamani.
Achana na mimi kabisa, usinishike. Hela gani ulizokuwa nazo wewe? Eh? Za kunipa mimi zikanifaa. Wewe, achana na mimi kabisa. Mimi nawe tulishaachana, umenielewa? Acha kunifuatilia. Mimi hauna.
Wewe utakuja kunitafuta na utakuja tu. Ex mbwa tu. Mimi sasa hivi na hela. Kenge wewe.
Mama Kije.
Be.
Vipi?
Safi, umeamkaje?
Nimeamka poa. Niko physical kit. Ndio maana naona niko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kazini.
Basi sawa, nikutakia kazi njema.
Asante sana mke wangu. Na uwe makini sana.
Basi sawa.
Asante mke wangu.
Basi sawa.
Bado tunaendelea na adhabu. Bado tunaendelea na adhabu.
Sameni. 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 Sameni.
Ndio hivyo mwenzangu. Na enjoy na penzi langu. Yale maisha ya mwanzo siko nayo tena. Na jinsi unavyoniona. Sasa hivi nimeamua kutuwe na mtu huyu na mtu mmoja. Umenielewa? Nimekubali hadi kumbebea ujauzito. Na ni kitu ambacho hata nilikuwa sikifikiri kwenye maisha yangu.
Ila huna baya shoga yangu. Kwanza hongera. Hapo inaonekana maisha umeyapatia. Ukipata mtu akukustiri kama hivyo, umeokaa kama hivyo, umestirika, umebeba ujauzito. Hongera shoga yangu. Sio wengine tunatangatanga tu kumtiana, tuna mbele tuna nyuma. Hivi yule mdada mcharuko kipindi kile alikuwa anasumbua hapa mtaani yupo?
Yule wage wage.
Aiwa.
Udugu wangu. Nina muda sijatoka nje.
Kuna mtu amekudhibiti shoga yangu mpaka utoke nje. Haya, kwanza mimi sio mkaaji shoga yangu. Mimi nitakuja siku nyingine, akija shemeji msalimie, niende zangu kule madeni huko chini. Si unajua tuna Waswahili. Ukichelewa chelewa utakuta mwana sio wake. Acha mimi niwahi. Siku nyingine nitakuja.
Huyu mbona hapatikani huyu? Ehe, kumekucha sasa. Niambie upo nyumbani au upo nyumbani? Sio nijisumbue nitoe mguu wangu mpaka huko na nisikukute, makubaliano hakuwa hivyo. Mchana mapatano ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Sasa mimi nakuja huko huko sasa hivi muda huu. Nimechoka, hela yangu imekaa muda mrefu, siwezi kuvumilia hilo, nakuja sasa hivi.